Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko salama kabisa. Kwa majina naitwa Joseph Mshanga. Shukrani sana kwa kuendelea kututazama vyema kabisa popote pale ulipo. Hii hapa ni J19 TV, ambapo sehemu ambapo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na kama kawaida, hii hapa ni All Sport, tunazungumza mengi sana ya kimichezo, na siku hii hapa leo tunazungumza mchezo mkali, nazungumzia Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Wenyewe wanasema wananchi ambao mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi ndio wanaongoza katika ligi kuu Tanzania bara. Na niseme tu kwamba kwa jezi nzuri, wewe mwanamichezo popote pale ulipo unaweza ukapendeza kutoka kwa Deo Jezi, duka zuri kabisa la vifaa vya kimichezo. Utapata jezi nzuri nazungumzia za mazoezi, lakini pia za timu mbalimbali ambapo wanapatikana jijini Dodoma maeneo ya Sabasaba, lakini pia unaweza kuwasiliana nao vyema kabisa wakakuletea popote pale ulipo jezi yako nzuri. Unaona sisi tumependeza vizuri kabisa, lakini tuzungumzie mchezo. Polisi Tanzania yuko nyumbani anaenda kucheza na Young Africans. Mwananchi huyu hapa. Nafasi ya Young Africans kwanza mpaka sasa hivi, moja ya timu ambayo ulishazungumza kwamba katika misimu ambayo umeitazama Yanga ni timu bora ambayo inakufunga lakini pia inakushawishi, yani unaangalia mchezo inakufunga, lakini mchezo mzuri kabisa. Je, nafasi ya Yanga katika mchezo wanakutana na Polisi Tanzania ambaye mpaka sasa hivi katika msimamo pia yuko top 4?
Kwanza ni mechi nzuri kuitazama kwa sababu Yanga yuko top 4, yupo nafasi ya kwanza pale, lakini Polisi Tanzania yeye anashika nafasi ya 4 akiwa na amejikusanyia alama 18.
Yeah.
Lakini pia wawili hawa walipokutana mara mwisho walitoa sare ya 1-1, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 7 2021. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mechi hii itakuwa itachagizwa kwa namna ya matokeo, kwa namna ya position ambazo wapo kila mmoja. Lakini tukirudi kwenye ubora, Yanga wamekuwa bora katika msimu huu. Huwezi kuzungumza timu bora 4 za msimu huu ukaiacha Yanga ya kwanza. Aina ya kikosi walichonacho, wachezaji ambao wanao, namna wanavyocheza, wanakushawishi kwamba hawa wanacheza kibingwa, kwa sababu kuna kucheza kibingwa. Sawa, kuna kucheza kibingwa.
Bingwa, yeah.
Yaani kuna timu ukiiona jinsi inavyo compete uwanjani unasema hawa wana deserve kuwa mabingwa. Katika msimu huu Yanga wanacheza kibingwa karibu kila mechi.
Yeah, kuna wachezaji ambao tunaona wamekuwa na performance nzuri, tuzungumzia Mayele, Aucho, lakini pia tuzungumzie Ntibazonkiza naye ameonekana anakuja vizuri japo alikuwa hapati nafasi sana, lakini pia Feitoto. Tukiangalia kikosi hichi kwa wao wachezaji ambao wanao mpaka sasa hivi, unafikiri ndio siri kubwa sana kwao kuweza kupata matokeo, na tutegemee labda aina hii ya wachezaji na wengine ambao wamesajiliwa wakaingia moja kwa moja kwenye mfumo?
Of course wachezaji walionao, ukimzungumzia mtu kama Fiston Mayele, kwangu mimi kwa sasa katika ligi yetu, ligi ya NBC, ni top striker, ni mchezaji ambaye anaweza kukufunga katika mazingira yoyote.
Striker bora.
Sawa? Mikimbio yake akiwa na sprint ana mpira, akiwa na mpira anakuonesha namna gani ana uhatari kuelekea kwenye boksi la mpinzani. Kocha kugundua kumchezesha bwana mdogo huyu Mkojani kwenye nafasi ya juu, role ya juu kama second striker, imemfanya amezidi kuendelea kuwa bora kabisa. Na huwezi kukaunti kwamba anachokifanya ni nini, anaonesha anafanya nini, anatengeneza nafasi, anapiga mipira ambayo inakuwa ina zagaa pale kwenye boksi. Amefunga magoli namna hiyo katika ligi.
Yeah.
Kwa hiyo anaonekana kwamba kumbe kama angekuwa amesogezwa mbele muda mrefu, pengine tunamzungumzia angekuwa na magoli mengi kwenye rekodi ya ligi kuu tofauti na sasa.
Angekuwa hatari zaidi.
Lakini hiyo ni namna ambavyo makocha wanakuja wanatazama wachezaji. Lakini pia umemzungumzia Ntibazonkiza. Of course ni miongoni mwa wachezaji ambao walianza kunivutia toka amefika. Ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi wenyewe, wana uwezo wa kudrive timu kuelekea kwa mpinzani, wana uwezo wa kupush, wana uwezo wa kufunga. Kwa kitu kikubwa ambacho kinanifanya nimpende sana Ntibazonkiza ni namna yake ya kupiga mipira kuelekea kwenye goli. Ana vision kubwa sana. Unajua kuna wachezaji wengine wengi ambao wana uwezo wa kutokea pembeni, lakini kwenye kupiga mipira wanakuwa wana shida, lakini Fisto na naamini ni Ntibazonkiza ameonyesha hicho kitu.
Bazokiza.
Kwa hiyo ukiangalia package ya kuanzia kwenye midfield kwenda juu ya Yanga ni full package, ina uwezo wa kukupa matokeo ya namna yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo ni timu ambayo imejengeka, timu ambayo imetengeneza combination nzuri, timu inacheza, inafungua, inacheza vizuri. Hata unaona namna ambavyo wanatafuta matokeo, sio kama msimu uliopita kwa jasho wanatafuta matokeo, wanapata matokeo, wanacheza sex football. Kwa sisi ambao tunapenda kuangalia mpira wa raza, huwa una enjoy kuiangalia.
Unaopata Yanga.
Una enjoy kuiangalia namna Yanga ambavyo inacheza.
Unawafurahisha mashabiki wa Yanga. Ya, tuzungumzie kiwango cha Feitoto msimu huu hapa. Amekuwa ni mchezaji ambaye kila game inayozidi kuja kuna kitu unakiona kinakuwa zaidi.
Fei ni midfield ambaye kwa Tanzania huwa mimi naweza nikasema kwamba tunazidi kuchelewa kuwaacha watu kama akina Feitoto kuendelea kucheza katika nchi yetu.
Unafikiri wanahitaji kuondoka kama Fei?
Pengine na ndio maana nasema pengine tunahitaji zaidi kupush vijana kama hawa wakacheze soka la nje, warudi kutupa exposure kwa vijana wetu. Mtu kama Feitoto unapomwangalia na kuna klabu za Ulaya unaona kuna viungo ambao wanacheza mpira basic.
Kwa mfano.
Sasa siwezi kutaja kwa sababu timu nyingine ni za mashabiki wa watu, lakini kuna viungo wapo kule EPL unaona wanacheza mpira basic, ambao unasema mchezaji kama Feitoto akienda akapata kama kwa sababu Feitoto ni kijana mdogo tu, toka anaanza kuingia anaonekana ni kijana mdogo, acha hawa wachezaji wetu wengine ambao unaambia na miaka 25, lakini ukiniangalia mimi na yeye almost yeye kanizidi, lakini unaambiwa na miaka 25 Feitoto.
Kawaida yani. Yeah. Haifanani na muonekano wake. Wewe unaonekana kakake.
Feitoto bado ni mdogo. Kama angepata fursa ya kuingia kwenye timu mapema, akaenda nje akafundishwa, amini leo hii tungekuwa tunamuimba Feitoto katika mataifa mengi Afrika, pengine na dunia nzima.
Yeah, tumwangalie kwa mfano, tuangalie Polisi na wenyewe kwa upande wao katika mchezo. Unafikiri approach yao itakuwa vipi katika kwenye mchezo?
Polisi kwanza wametusurprise kwa performance kubwa ambao wameifanya katika msimu huu mpaka kuwa pale point 18 wamejikusanyia, performance kubwa sana. Mechi dhidi ya Yanga ya mwaka uliopita ilionyesha Polisi ni namna gani wanaweka mpira chini, wanacheza. Kwa hiyo wanaenda kukutana makocha wawili ambao wana approach ya kucheza. Sasa nani ambaye atamfunga mwenzake ni yule ambaye atatumia nafasi vizuri. Polisi Tanzania huwezi kusema kwamba wanaenda moja kwa moja kufungwa. Nafikiri hata mashabiki wa wananchi wanajua hiki kitu kwamba tunaenda kukutana na timu ambayo iko solid, timu imejengeka, timu ambayo ina kocha mzuri, wana uwezo wa kupata matokeo dhidi yetu.
Mechi ngumu.
Lakini sasa kuna wakati katika football mechi inaamuliwa na klasi ya wachezaji ulionao. Yaani tumeshakuwa sasa wote tuna timu nzuri. Wewe una klasi ya wachezaji gani wa kuamua matokeo?
Wa kuamua matokeo.
Sawa? Hii huwa inaathiri timu nyingi ambazo huwa zina grow kuja juu. Yanga wana klasi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kukuamulia matokeo muda wowote wakati wowote. Ukiangalia mechi na Coastal, mechi iliyopita, Coastal walikuwa katika kiwango bora sana siku ile. Walicheza vizuri sana. Walikuwa wanafanya makosa ya kupiga pasi. Kuna pasi walikuwa wanazipiga zilikuwa wakati mwingine zinakosa macho, lakini huwezi kusema kwamba walikuwa wabovu siku ile. Lakini uwezo binafsi wa Mayele, ukiangalia beki wao alikuwa anatembea na Mayele muda wote. Sawa, lakini marking.
Marking hiyo.
Sasa athari ya kutembea na mchezaji kwamba muda wote na mchezaji kama Mayele, once inapotokea umemwachia gepu, bro anakuadhibu. Yanga wana nafasi kubwa ya kupata matokeo, Mtibwa wana nafasi ya kupata matokeo.
Actually polisi tena.
Itakuwa ni game, I mean ya Polisi Tanzania. Itakuwa ni game fulani ambayo inavutia kwa sababu Polisi ni timu ambayo pia yenyewe inaamini kwenye falsafa ya kucheza. Yanga sasa hivi nao inacheza mpira, inaweka mpira chini. Yale mambo ya zamani ndege zinapigwa kutoka kwa kipa mpaka kwa hakuna.
Hamna kitu.
Watu wanafanya transition kutoka kwa kipa kwenda kwa midfield kusambaza mipira aidha ipite pembeni au iende katikati ipite kwa
Sawa sawa.
Mtazamaji, kama kawaida unaendelea kuitazama J19 TV na tayari tunazungumza mengi sana ya kimichezo, na kikubwa zaidi hapa ni Ongea Sport. Tunaongea mengi sana kimichezo kama kawaida, lakini kwa upande wako pia unaweza ka comment. Je, mchezo huu hapa wa Polisi Tanzania dhidi ya Mwananchi unaona ni mchezo wa namna gani? Lakini kikubwa zaidi kuhusiana na jezi, tunazungumzia jezi nzuri ambapo wewe mwanamichezo bila shaka sasa hivi unapenda uweze kuvaa jezi ya timu yako, unaweza kutembelea moja kwa moja kwa Deo Jezi ambaye inapatikana jiji la Dodoma, lakini pia popote pale ulipo usisite, unaweza kumpigia simu na kile ambacho unahitaji kukipata moja kwa moja. Nazungumzia jezi mbalimbali za kimichezo, nazungumzia timu mbalimbali, lakini pia zipo za mazoezi, ziko tracksuit, ziko soksi, ziko vitu vingi sana, scarf zipo pale kwa ajili ya kimichezo. Utampigia simu moja kwa moja popote pale ulipo na atakutumia. Na tukimalizia sasa nafasi ya Mwananchi sasa, nazungumzia Young Africans msimu huu hapa mpaka sasa hivi ilipofikia kuelekea kwenye mchezo, lakini tuzungumzie kwa ujumla nafasi ya Mwananchi msimu huu kuchukua ubingwa unaionaje mpaka hapa ilipofikia?
Nafasi ni kubwa, ana nafasi kubwa ya kuwa bingwa kama ataendelea kumaintain kiwango, kwa sababu anakuambia form is a temporary but class is a permanent. Kama fomu yake itaendelea kuwa hivi ambavyo sasa hivi tunaiona, ataendelea kucheza kwenye ubora huu ambao sasa tunauona, basi uwezekano wa kuwa bingwa ni shairi kwamba uko wazi, na nafikiri ana nafasi kubwa ya kuendelea kutetea ubingwa kwa sababu hana michuano mingine ambayo anashiriki ambayo itamuumiza akili. Lakini hiyo sio point ya kujitetea timu ya Simba, kwa sababu tumeona Simba miaka ambayo amebeba kombe alikuwa na michuano mingi, lakini nampa credit Yanga kwa sababu yeye atakuwa na muda mwingi wa kufocus kwenye mechi za ndani, kwa sababu tena tayari umeshapunguziwa mzigo wa kucheza mechi za nje.
Kwamba
Una focus sasa kupata ubingwa ili kupitia ubingwa uende nje. Kwa hiyo kwa kutumia hii nafasi aliyokuwa nayo, kikosi alichokuwa nacho, coach, benchi la ufundi ambalo wanalo, wana uwezo mkubwa wa kudominate kwenye ligi kwa msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni kwa asilimia mpaka sasa nampa asilimia 54 mpaka asilimia 60. Hizi 40 tunaziacha mtu yoyote.
Tuna timu nyingine
Kwa hiyo the way kati anapozidi kuperform zinaweza zikapanda ama zikashuka zikaenda kwa timu nyingine.
Sawa sawa, mtazamaji, kama kawaida, nawe kwa upande wako unaweza ukaziandika asilimia ambazo unahisi Young Africans ana nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa katika msimu huu hapa wa 21 22, nazungumzia wa ligi kuu Tanzania bara. Na sisi hatuna ziada katika siku ya hapa leo. Kikubwa zaidi, endelea kutazama J19 TV kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, na nikukumbushe tu kwamba kwa Deo Jezi ndio sehemu pekee ambapo utapata jezi nzuri kabisa, vifaa mbalimbali vya kimichezo. Anapatikana jijini Dodoma maeneo ya Sabasaba, soko la Sabasaba, lakini pia kama uko mbali unaweza kumpigia simu moja kwa moja akakuagizia, lakini pia sio mbali, hata kama upo jiji la Dodoma unaweza kumpigia simu na akakuelekeza, lakini pia ukaenda kuchagua kile ambacho unakihitaji. Nazungumzia jezi nzuri kama unavyoona sisi tulivyopendeza. Sisi hatuna la ziada katika siku ya hapa leo. Endelea kuitazama J19 TV.